Kamanda na ni mkuu wa hospitali ya kijeshi ya Zoni kanda ya Mwanza. Leo sio kama kwamba ni siku maalum sana, lakini suala kubwa ni kwamba wakati wa amani ni jukumu la jeshi kufanya kazi za kijamii, lakini siku ya leo tunawakumbuka wale wetu ambao waisha kututangulia, ambao wameifanya nchi hii iwe kama ilivyo leo ya amani, na tunawakumbuka kwa sababu hatutaki damu na maisha yao ambayo wameyapoteza kwa taifa hili yapotee. Na ndio maana tunakuja hivi angalau wananchi na vizazi vijavyo viendelee kuadhimisha siku kama leo. Na hata sisi ambao tuko hai leo, tutakapotuma mbele na wakuu, tutafanya tukijua kabisa na sisi tutaenziwa na taifa hili. Kwa hiyo kwetu leo ni siku maalum sana kwa ajili yao. Kwa hiyo tumejitoa leo kama maelekezo yalivyokuja kwamba tufanye tushirikiane na jamii, na kama mkuu wa mkoa alivyosema, jeshi ni la kwetu, ni la Watanzania. Na linaposhindwa jeshi, ina maana nchi nzima imeshindwa basi. Ina maana sisi Watanzania wote tumeshindwa, jambo ambalo haliwezekaniki. Kwa hiyo leo tuko hapa na tuko tena vile vile Sabasaba na tuko sehemu nyingine, kwa sababu hapa mfano Bukoba kuna makaburi ya wanajeshi wenzetu, kule kunafanyika usafi vile vile, sehemu nyingi Tanzania nzima tumejitokeza leo. Kwa hiyo wananchi wajisikie kama hii ni siku yao, ni siku yao kwa wazee wetu ambao walishatutangulia mbele ya haki kupigania nchi hii, wajisikie furaha, waamini kwamba hii kweli ni kichombo cha kwao, wala msikitenge. Ukiwa na shida wewe sema, swala lako litafika linatakiwa kufika, kwa sababu ni chombo chako wewe mwananchi. Licha uzito tunakupima na urefu, baada ya pale tunaweza tukakwambia wewe uzito wako unatakiwa uwe wa kiasi fulani kwa afya yako, upunguze ama uongeze kidogo. Vile vile tunapima BP, pressure, vile vile tunapima sukari. Na vile vile sehemu shuleni kule tumepeleka wataalamu wetu wa afya wanakwenda kutoa mafunzo ama mada kwa ajili ya watoto wa darasa la 6 na la 7 kwa swala la madawa ya kulevya na mimba za utotoni. Yaani kuwapa tu ule uelewa ili wasiingie katika mitego ambayo watu wanayafanya. Ulinzi na usalama, nadhani nimemsikia Amiri Jeshi Mkuu juzi kapita mpaka Dodoma, katoka na nini. Na nadhani hali nzuri tu, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tupo.
Tumetayarisha watoke vikosini waje kushiriki kwenye shughuli za jamii kwa maana ya usafi. Ndio maana mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na wenzangu tumekuja kuwaunga mkono kwa sababu hawa ni wenzetu. Na ishu ya mashujaa kama mtakumbuka, si kihistoria, si swala la askari tu na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ni swala la nchi nzima. Na hata ukitizama jina hata la jeshi letu linaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tofauti na majeshi mengine. Jeshi letu wamiliki ni wananchi, waliomo kwenye jeshi ni wananchi. Kwa hiyo ndio maana likaitwa Jeshi la Wananchi la Tanzania. Kwa hiyo hata hii tunapoona majeshi yetu yana kazi mbili, yana nyakati mbili. Kuna nyakati za vita na kazi halisi za kijeshi, na wana majukumu mengine nje ya nyakati za vita na kazi halisi za kijeshi. Kwa wakati huo ambako kuna amani, jeshi letu wakati wote linajiinvolve katika kusaidia jamii na kuwa mfano kwa jamii. Kwa hiyo ndio hilo, na tumeshuhudia wakati mwingine reli, kwa sababu kuna fani mbalimbali kwenye jeshi ambazo zinatumika wakati wa vita na kazi za kijeshi pia, lakini tumeona hata wakati mwingine wakisaidia jamii, reli zinapokumbwa na mafuriko, yanapotokea majanga, jeshi linashiriki. Lakini sasa hivi tumeona jeshi hata usafirishaji, badala ya kusubiri tu wakati wa vita kusafirisha zana za kivita, lakini tumeona maeneo yaliyopungukiwa chakula, jeshi lilitumia vifaa vyake kufikisha chakula maeneo hayo. Hata wakati huu Mheshimiwa Rais alitenga fedha kwa ajili ya madawati ya shule. Jeshi la Wananchi lilitawanya na kugawa madawati hayo nchi nzima. Kwa hiyo Hata leo hapa tusishangae kuona jeshi, kwanza ni la kwetu, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, na sisi ndio wenye jeshi. Lakini pili, wanakuja kwenye jamii, kuona jamii nayo iamke. Nimeona hapa wakati mwingine tunafanya usafi kwa kushirikiana na vikosi, lakini wahusika wakubwa walioshiriki kuchafua wanashangaa badala ya kushiriki. Sasa mimi sitoi mfano kwa leo, lakini hata kwa wakati mwingine tujifunze kushiriki kwenye shughuli za pamoja, kwa sababu jamii nzima sisi inatuhusu. Lakini kubwa ni tuseme tena, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwalimu Hadija Jembo ni mkuu wa wilaya ya Magu, lakini kwa sasa ndio anakaimu mkuu wa wilaya ya Ilemela. Lazima tuweke mpango. Mkurugenzi sijamuona yupo, lakini inabidi tufanye mpango wa soko hili la Kiloleli. Sijafika siku nyingi, lakini linanisikitisha sana. Soko zuri kama hili kulikuta liko wazi kiasi hiki, alafu tuna watu wamejaa mitaani, alafu naambiwa baadhi ya meza na viambaza vile ni vya watu ambao wamerudi mitaani. Lakini tunasema tutalifanyia kazi na tutakuja vile viambaza ambavyo viko wazi. Uongozi wa soko kwa kiongozi wa soko, mwenyekiti, hebu naomba uorodheshe meza zote ambazo ziko wazi, tupate orodha, tufanye mkakati wa kuleta wale wanaotaka kuja kwenye soko. Kwa sababu kama mtu kapewa meza hayupo kwenye soko, kakaa mtaani, mimi ninachotaka kusema kule mtaani hatutambuguza, mwache aendelee kukaa mtaani, lakini wako wanaotaka hayo maeneo sisi tutawatafuta. Kama wako wanaotaka haya maeneo tutakuja tutawagawia. Na mimi nitasimamia hilo zoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, simamia uratibu wako, mimi nitakuja na hili tangazo anailisikia, waambieni. Nikishagawa akatoka huko anakotoka kusema kwamba hii ni meza yangu, tutamshughulikia, kwa sababu hatuwezi kukubali ujinga wa aina hii. Soko lipo lenye hadhi. Sisi mimi nachotaka kusema walioko mitaani hatuwagusi, lakini sisi wenye nia ya dhati ya kuja kwenye soko na kufanya biashara proper tutawasaidia. Na kulikuwa na zoezi la kutoa vitambulisho lile. Tuanze ile register, si ipo na mafunzo yalitolewa. Ile register tuitumie, tuanze kutoa vitambulisho. Vikija vile vitambulisho alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, sisi itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu unatupa hiki cha kwetu cha manispaa ya Ilemela, tunakupa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameweka utaratibu, ametoa maelekezo. Kitakuja kitambulisho kizuri cha kisasa ambacho mfanyabiashara atajulikana, ataeleweka. Hata tunapozungumzia kutoa mikopo, tunakuwa tunajua nani tunampa mkopo, yuko wapi, anafanya nini.
Pia katika siku ya leo mimi nimefurahi sana kwa sababu kila mwanadamu anatakiwa acheki afya yake kila wakati. Kama ni mgonjwa hauwezi kusimama mahali hapa kwa wakati huu, lakini kama una afya njema unaweza ukasimama. Lakini katika siku ya leo ya kupima afya, mimi kwangu mimi nimeona ni swala zuri sana.
Tunafurahia kutuletea hii huduma. Kwanza tumefurahi ya upimaji, kwa sababu kwa leo tunafurahi watu watajua afya zao. Kama ulikuwa na tatizo hili ulifahamu au ulikuwa hujawahi kupima ukajua. Kwa leo inafurahisha sana, kila mtu atajua afya yake jinsi ilivyo.